Ya CCM Lake Tanganyika Kigoma, ambapo mchezo Azam FC dhidi ya Mashujaa imetokea hapa, Mashujaa kuweza kugawana alama, mechi imeisha 0-0. Nimeweza kuungana na mtangazaji nguli kutokea katika redio kubwa TBC Taifa, na si mwingine anaitwa Nazalet Upete ambaye huwa ana mbwembwe vibaya mno. Nitaenda kuungana naye hii kufika hapa mkoani Kigoma, anaweza kazungumziaje mkoa huu wa Kigoma, pia ukarimu wa watu wa Kigoma, pia kufika hapa uwanja wa Lake Tanganyika hapa kuweza kutangaza katika mechi ya leo. Kwake anazungumza vipi? Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Kwema?
I'm fresh.
Bana, karibu Kigoma.
Asante, alhamdulillah, nimefika.
Okay, watu wa mkoa wa Kigoma ni watu aina gani?
Ya, alhamdulillah, kwa muda mchache niliokaa hapa sikupata hitilafu yoyote. Nilikuwa nasikia watu wa Kigoma wabishi sana, nikawa na wasiwasi kwamba wanaweza kawa wanabishana mpaka na vitu ambavyo si vya kubishana, lakini alhamdulillah kwa muda mchache niliokaa hapa sija experience kitu hicho. Kitu pekee ambacho nimestaajabu ni barabara mbili magari kupishana kwa namna tofauti, yaani barabara ya kujia ndo naona watu wanatokea na ya kutokea ndo wanajia, yani sijaelewa mpaka sasa hivi yani.
Baada ya kutwiti katika mechi ya Tabora ilivyoisha kwamba tukutane Kigoma, baadhi ya mashabiki wa Kigoma wadau wanakufuatilia katika redio kubwa wakawa na shauku na wewe. Kwako hiyo unazungumza vipi kwa mashabiki wa Mashujaa ama mashabiki wa mkoa wa Kigoma kwa ukarimu kwa kiasi kikubwa wanaokupenda wewe?
Ya, alhamdulillah, mie nawashukuru sana kwa sababu mapokezi si mabaya hata kidogo, na always unaweza ukaona mara zote Mwenyezi Mungu anasema tushukuru kwa kila jambo, lakini kwa kile ambacho kimetokezea, hata mie kuna wakati nalikuwa na staajabu kwa sababu huwezi ukataraji kama unaweza ukawa na watu wengi wa namna hii ambao wana appreciate kile unachokifanya, so I do appreciate them. Yes.
Turudi kwenye mechi ya Mashujaa dhidi ya Azam, unaizungumziaje? Tunaona Mashujaa amekuja kweli, amepack basi ile kweli ameweza kuifanya vizuri.
Nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri, mechi yenye ushindani mkubwa, lakini tofauti ndogo iliyokuwepo ni kwamba kila timu ilionekana kama kuna kitu ambacho inakitafuta kikubwa zaidi, lakini ilipofika baada ya muda ikawa inaonekana hata sare sio mbaya. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo imetamatika kwa matokeo magumu, lakini I do believe imekuwa mechi nzuri kwa watu ambao wameona utata mwingi wa maamuzi. That is football. Sometimes football haikupi kile unachokitaka. Ndio maana wenyewe wanasema football is not your mother to give everything you want. Sometimes you have to behave as what you are thinking. Sometimes football inakudisappoint, but that is football.
Kwa tuko Kigoma mpaka mechi ya Jumatano dhidi ya Singida ama leo na
Inshallah, inshallah nipo bado.